Mtazamaji wa Madora TV, karibu ndani ya raha za Mwambao. Kama kawaida, sisi ni kutembelea maeneo mbalimbali ambapo zile ladha na raha pekee ya Mwambao ambapo unakuwa unaipata, nasi kwingineko ni hapa Madora TV. Leo bwana, tumetembelea kwenye uzinduzi wa nyimbo mbili.
Sio uzinduzi, utambulisho.
Kumbe ni utambulisho.
Yeah.
Nyimbo tayari zinajulikana.
Yes.
Yeah. Watu wazishakuwa masikioni mwao.
Baadhi ya watu, sio wote.
Kwa hiyo ndio zinatambulishwa rasmi.
Utambulisho rasmi. Uzinduzi mtaambiwa.
Kumbe uzinduzi bado. Uzinduzi utakuwa ni mkubwa zaidi ya huu.
Umeona eh?
Sawa, tuko na Maua Tego. Ni mkurugenzi mwenza wa bendi ya Coast Modern Taarab. Unakosea?
Umepatia.
Umepatia. Kwanza tukianzia juu mpaka chini kwanza hapo. Unaweza tukasema labda leo tumetumia kiasi gani cha pesa?
Acha majungu. Sijui hapo. Siri yangu.
Siri yako. Lakini hapo kama kitu cha laki hivi kinahusika.
Yeah.
Okay. Haya, unajisikiaje mpaka hii leo unafanya kazi na kaka tena vizuri, hatujawahi kusikia migongano ya hapa na pale, yani ile ya wazi ukiachilia mbali kwa sababu hata vikombe huwa vina kwaruzana, lakini ile ya wazi mpaka watu wakajua hatujawahi kusikia. Unajisikiaje hilo na unajivunia nini katika hilo?
Yaani kwamba nasema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Pia yani jinsi gani tunavyoelewana na kakaangu, yani tuna upendo wa kupitiliza ambao yani siwezi kuuhadisia. Yani kwanza ukiniongelea vitu vingi kuhusu kakaangu naweza hata nikalia, kwa sababu ni mtu ambaye namtegemea sana katika maisha yangu, ananipenda kupita unavyojua. Yani tunapendana mno tena mno sana. Kwa hiyo yani najisikia amani, napenda tunavyoishi na watu, baadhi ya watu pia wanapenda tunavyoishi.
Mwanahawa Ali ni mmoja kati ya msanii ambaye anakuvutia sana katika uimbaji wake. Hii inaweza ikawa ni sababu ya wewe kupenda kuimba hata kopi zake unapokuwa stejini.
Ni sababu. Ni sababu.
Nini hasa ambacho kinakupendeza kwa Mwanahawa Ali?
Mwanahawa Ali ni mwimbaji mzuri, mwimbaji ambaye hachuji, yani kiufupi ukimsikiliza sauti yake anazeeka mwenyewe, lakini sauti yake iko pale pale. Ni mwimbaji mzuri na ni mwimbaji wa miaka mingi.
Maua Tego uko kwenye tasnia ya mziki kwa takriban miaka mingapi hivi sasa kwa asiyefahamu?
Na miaka kama 15, 16 hivi.
Na huyo mtu ambaye unamzungumzia ni mtu ambaye ameanza way back muda mrefu sana. Nadhani ni mtu ambaye ulikuwa unamfuatilia pia.
Nilikuwa namfuatilia muda mrefu, na ndio maana hata kuna mwaka tulipata bahati ya kufanya kazi pamoja. Nilikuwa kwenye kundi zima la Zanzibar Stars, tulikuwa wote. Kwa hiyo yani nampenda, na isitoshe hata anapokuwa yupo walikuwa wanapenda sana mimi ndo niimbe nyimbo za Bi Mwanahawa. Kwa hiyo nadhani kidogo wanasema sauti zetu kidogo zinafanana fanana. Kwa hiyo nampenda.
Kipi tofauti ya wasanii wa sasa hivi na wasanii wa zamani ma legend kama hao kina Bi Mwanahawa Ali, Bi Khadija Omar Kopa ni nini hasa?
Nini?
Tofauti kati ya wasanii wa sasa na wa enzi hizo ni nini?
Zamani najua yani zamani kulikuwa kunapigwa muziki ile ya taratibu. Sasa hivi kuko modern, hiyo ndo tofauti iliyopo. Lakini mashairi yanafanana pia, japo zamani kidogo walikuwa na feature sana, sasa hivi imekuwa kidogo mtu unaweza ukajua kabisa huyu anaongelea nini. Hivyo
Vipi kwenye swala zima la mavazi na stara ya mziki wa taarabu kwa wasanii wa sasa hivi, ipo kama ile ya zamani?
kwa baadhi ya watu bado tunaendelea kudumisha vazi la taarabu linajulikana ni nguo gani mtu uvae kwenye taarabu, lakini kuna baadhi ya watu wengine wanafanya tofauti kidogo. Yeah.
Una nini hasa cha kutuahidi kwa siku ya leo?
Leo burudani nzuri, msubirie usikilize nyimbo nzuri kutoka Coast Modern Taarab. Yaani hapa leo mambo mazuri sana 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 sana, kuna surprise nyingi sana.
Tumemisi kuwaona wewe na Omar Tego ndani ya wimbo mmoja kama ule ambao mliimba kuhusiana na ndugu. Vipi, tutegemee pia?
Tegemeeni kwa sababu tuko wote tunafanya kazi pamoja na tumezaliwa pamoja, kwa hiyo tunaweza kufanya chochote ambacho tunaona kinafaa.
Sawa, asante sana Maua Tego.
Asante na wewe.
Haya bwana, naitwa Maua Tego, ni mdada wa msanii Omar Tego. Tumezungumza naye hapa kuhusiana na hiki ambacho anajiandaa nacho na mambo yako vizuri kabisa. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na comment, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kuwa wa kwanza kupatia update na taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Said Manyema, nyuma ya kamera amesimama Sharon Gilbert.